Ilikuwa asubuhi, bibi akapika ya kwenda kuuza sokoni. Alipopika asubuhi akawa anaondoka. Alipokuwa anaondoka akamwambia, akatuagiza kama tupike maharage. Sasa nilikuwa nafagia, niko chumbani kwangu nafagia. Nilipokuwa nafagia nikasema kwa nikachochee maharage humo jikoni, kwa sababu nilikuwa napika maharage. Naenda kuchochea maharage ndo nakuta amejiweka hivi. Jana alienda shuleni akaiba begi la watu. Bibi ile kuiba vitu vya watu hata apendi. Akampiga vibao vile, akasema usije ukarudia tena. Akasema endelee na kazi zenu. Baada ya hapo ikafika usiku, akaenda akaoga, wakapika chakula, akagoma kula, akasema nimeshiba, tumekula shuleni. Akasema nimeshiba, akasema asubuhi akaamka, ndo akala chakula basi.
Mimi nimefika nimekuta watu wamekusanyika, tunauliza anasema mtoto amejinyonga, ndo tunafika tukakuta kweli amejinyonga.
Kijiji hiki. Lakini matukio kama haya yanapokuwa yanatukia kwenye mtaa au kwenye jamii yanatusikitisha na kututisha pia. Wale watoto tunaowalea wasichukue maamuzi magumu kama haya, kwani sisi wazazi tunawategemea. Kwa kuwa amepatwa, amejeruhiwa au amekwazwa, aulize kwa mama mzima kama mimi nimsaidie kabla ya kuchukua maamuzi makubwa kama haya.
Uongozi wa kijiji umefika katika eneo la tukio na kutoa maelezo ni wapi mwili wa marehemu utahifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Wakati huo msemaji wa jeshi la polisi mkoani Songwe hakuweza kupatikana kuthibitisha tukio hilo.
Sisi kama wanamtaa tumepata tangazo na wafiwa kwamba mazishi yatakuwa ni kesho. Mazishi tuenda kuzika Nyimbili. Baada ya kuzika tutarudi tena hapa nyumbani. Kwa niombe wanajamii sehemu husika na wana majengo kwa ujumla tuwepo eneo la tukio kwa leo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.